Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? The Statutes of 1600 inasemekana ndio katiba ya kwanza kutumika katika uso wa dunia, ikitumiwa na The Republic of San Marino. Na nikwambie Simba Sports Club imefanya mabadiliko ya katiba katika baadhi ya vipengele. Karibu sana, ni Dos Santos Miss Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Salome Shayo nyuma ya kamera. Leo niko na mchambuzi kutoka Azam Media pamoja na Salamba TV. Nataka nizungumze naye mengi kweli kweli. Kikubwa usituache mpaka tamati ya matangazo ama mahojiano haya na Bwana Salamba. Bwana, salamu alaikum.
Salama ndugu yangu, za kwako?
Salama, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Tunashukuru tuko salama.
Heri ya mwaka mpya za siku nyingi.
Na wewe pia ndugu yangu. Siku nyingi ni nzuri, tumeanza mwaka mpya kama kawaida. Kila mwaka mpya unakuwa una mambo mengi. Ni mwanzo wa mwaka, mipango ni mingi, kwa hiyo lazima tuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa nguvu ili at least kwenye mwisho wa mwaka tuweze kuja kufurahia kile ambacho tulikuwa tumekianza katika mwanzo wa mwaka pia.
Mimi ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia peji zako hususan Instagram. Watu wengi walikuwa wakilalamika Januari, mwezi Januari, mwezi Januari, lakini wale ambao wamepata fursa ya kujamvika na jamvi la Salamba kidogo kwao Januari imekuwa mtelezo. Salamu zipi, mipango ipi inatoka kwa Salamba TV pamoja na jamvi la Salamba?
Kubwa ni kuwaambia tu mashabiki zetu, wanafamilia waendelee kutuunga mkono kwa sababu tunachokifanya wanakiona, na tumekuwa tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko wazi na wakweli kwenye kile ambacho kinatokea, na watu kwa kuzungumza wameendelea kunufaika kupitia Jamvika na Salamba. Kwa hiyo cha msingi waendelee kutufuatilia kwa sababu kuna huduma nyingine bora nyingi zinakuja katika mwaka huu mpya. Tunakwenda kuzindua application, lakini pia tunakwenda kurevise vifurushi vyetu ili kuweza kutoa mazingira ya kila mtu aweze kuwa na access ya kupata huduma zetu na kuweza kufurahia. Kwa hiyo wakati wote kutoka sasa tutakwenda kutangaza kuzindua application, lakini pia nakwenda kuzindua vifurushi vingine vipi ambavyo vitafanya watu waweze kuwa na kamu kubwa kufanikiwa kupata kile ambacho walikuwa wanakihitaji.
Siku ya jana katika nchi ya Ivory Coast, mchezo wa Tanzania Taifa Stars dhidi ya Zambia Chipolopolo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Nafasi ya Watanzania ilikuwa ni kupata alama 3, lakini Mungu amewapa alama 1. Matumaini ya Taifa Stars kufuzu katika hatua inayofuata ipoje baada ya mchezo mmoja uliosalia dhidi ya DR Congo?
Kwanza mimi binafsi niseme kwamba niwapongeze na siwezi kuwadai, ni kama vile wamevunja rekodi kwa sababu huu ulikuwa ni ushiriki wa mara ya tatu Tanzania, ukitoka mwaka 80 kama sikosei, ikaja mara nyingine tena na hii ni mara nyingine. Kwa tumeshiriki mara tatu. Katika mara zote hizo mbili zilizopita hatukuwahi kupata hata alama moja. Ilikuwa tukienda tunapoteza michezo yote na kuweza kurudi kama tulivyo, tukiwa tuna negative nyingi tu kwa upande wa magoli ya kufungwa. Lakini katika msimu huu tumefanikiwa kupata alama moja kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tu maana yake ni achievement, kwa sababu kutoka kuwa hakuna kitu kwenda kwenye alama moja, na bahati nzuri au mbaya tumekwenda kwenye kundi la watu ambao wote wana experience ya kuweza kuchukua ubingwa, timu ambazo tayari zimechukua ubingwa zote. Ukiangalia Congo amechukua ubingwa, ukiangalia Zambia amechukua ubingwa, ukiangalia Morocco amechukua ubingwa. Kwa hiyo wote tayari ni mabingwa waliopita. Kwa hiyo wana experience kubwa, lakini mataifa ambayo yameendelea kisoka sana kwa sababu nyota wao wengi wanapiga katika ligi ambazo zimeendelea. Kwa hiyo kwa kufanikiwa kupata alama moja ni mafanikio makubwa ambayo natakiwa tuwapongeze. Na mimi toka mwanzo nilizungumza kwamba hatuendi kwenda kuitafuta hatua ya 16 bora. Tunakwenda kujifunza, tunakwenda kuangalia uwezekano wa kupata alama, lakini pia kupata fundisho ambalo katika michuano ya 2027 tunakwenda kuandaa sisi wenyewe tuweze kuwa na miguu mpana kuweza kujua mashindano haya kipi kinafanyika. Kwa jambo la kwanza lilikuwa ni kuendelea kutafuta mazingira ya kuwa na mazoea ya kushiriki mara kwa mara. Yaani ikifika hatua kwenye kila msimu wa mashindano ya finali tukiwa tunaingia, maana yake inakwenda kujengea confidence na kuanza kupanga mipango ya kuweza kwenda katika hatua za juu. Kwa binafsi sioni nafasi kubwa kwa sababu ukiangalia Kongo jinsi ambavyo walivyo, matokeo ya jana na wenyewe waliweza kutoka sare, kwa hiyo wanapoona alama 2, Zambia na alama 2 pia. Kwa hiyo mechi ya mwisho kati ya Zambia na Morocco na Kongo dhidi ya Tanzania ndio ambazo zitakwenda kuamua nani aweze kuwa kwenye nafasi gani. Kwa hiyo bado ni kundi ni gumu. Kwa hiyo hata kama ikitokea hatupati nafasi bado hatuwezi kuwadai kwa sababu wamefanya kitu kikubwa ambacho kwa nyuma hatukuwahi kukifanya.
Nafsi za Watanzania walio wengi ndani ya nchi na nje ya mipaka, wale ambao wapo nchini Ivory Coast, zimesawijika sana baada ya Hemed Suleimani Morocco, kaimu kocha mkuu pamoja na msaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda, kuingiza kikosi ambacho pengine kinasemekana ni kikosi ambacho kinaelewana sana na kinaweza kikaleta tija katika mchezo wa mwisho. Kwa upande wako binafsi, nini ambacho unaweza kuwapongeza makocha wale wazawa kutoka nyumbani Tanzania?
Mimi kwanza niwapongeze kwa kuweza kuriski, lakini pia nisiweze kutotoa credit kwa mwalimu Amrouche katika mechi yake ya kwanza. Ujue kila game ina approach yake. Watu washindwa kuelewa kitu hiko. Uwezi ukacheza na Morocco alafu ukaingia na staili ile ya jana. Maana yake unaweza kuadhibiwa goli nyingi. Kosi jana kilikuwa ni kosi cha kwenda kufunguka. Na kwa nini afunguka? Kwa sababu ameangalia uwiano wa kiuchezaji. Ukiangalia Zambia ya sasa sio bora sana kama ya Zambia ya miaka nyuma iliyopita. Kwa kuna nafasi unaweza kujaribu kushindana nao. Ndio maana mwalimu aliingia akaamua kufungua mchezo, lakini huwezi kufungua vile ukicheza na Morocco. Ilikuwa ni mechi ya kwanza ya ufunguzi ambayo lazima ilikuwa inatakiwa uingie na tahadhari kubwa, na isingekuwa kadi nyekundu pengine mchezo ungeweza kuisha kwa goli 1-0 kina kitu kama hicho. Kwa hiyo nafikiri pale mwalimu ilikuwa ni mzuri katika mechi ya kwanza. Mechi ya pili ya Zambia ni mechi tofauti ambako huwezi kwenda kuzuia dhidi ya Zambia ambao kwa sehemu kubwa tunafahamiana. Kwa hiyo walichokifanya walimu ni kwenda kupanga plani ambayo inaendana na opponent unaokwenda kukutana naye. Kwa hiyo mimi naamini approach ya Amrouche ilikuwa iko sahihi na hii ilikuwa sahihi pia, na hii imeweza kujibu kupata matokeo ya sare 1-1. Kwa hiyo naamini hata hiki ambacho amekifanya yalikuwa ni maelekezo ya mwalimu mkuu ambaye alikuwa amekaa timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo binafsi nafikiri hatuna sababu ya kuanza kuwatofautisha kwamba haya yalikuwa ni matokeo ya mwalimu aliyofungiwa mwalimu mkuu na haya matokeo ya mwalimu hao. Hapana, wote ni national team, ni timu ya taifa, ni makocha wetu na walikuwa hapo kwenye system moja. Imetokea bahati mbaya huyu mwalimu ambaye tunaanza kutaka kumzungumza sasa hizi ndiye amefanya timu iweze kufuzu kuingia kwenye finali. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa, kwa hiyo kwa pamoja wameshirikiana na kuweza kutupatia haya matokeo.
Tufunge pazia na national team, tufungue pazia na mjadala mkubwa kuhusiana na mkutano mkuu 2023 ambao siku ya jana Simba Sports Club walifanya mkutano huo na kuna mengi ambayo yamejiri. Nataka tuzungumze ambayo yalitrend kwa siku ya jana. Tuanzie na swala la katiba. Kuna kifungu ambacho kilileta mjadala mkubwa kwelikweli, kifungu namba 19 ambacho kinasema wawakilishi wa mkutano mkuu wanapaswa kuwa ni wanachama. Lakini jana kukaletewa mswada mpya kuwa kibadilishwe waende watu wawili tu. Ilikuwa sitofahamu zaidi ya masaa mawili na wanasimba wengi waligoma. Pengine hofu hasa ya wanasimba binafsi, kwa uzoefu wako, unahisi ilikuwa ni nini na wanataka mkutano uingie na wanachama wengi sana?
Mimi nafikiri kwanza lazima tuheshimu mawazo ya wanachama kwa sababu wao ndio wenye katiba yao na wao ndio wenye timu yao. Sisi wengine ni watu wa nje ambao tunatoa tu uchambuzi kutokana na kile ambacho kimetokea. Lakini ukija kwa jicho lingine, nafikiri kwa dunia ya sasa kuweza kupeleka wanachama wote ni kitu ambacho baadaye inaweza ikafika hatua kusiwe kuna tija, kwa sababu tunafahamu Simba ni timu ambayo imetoka kwenye kuwa timu ya wanachama na sasa hizi inakwenda kwenye mchakato kumalizia kuwa timu ambayo itakuwa ina upande wa wawekezaji na upande wa wanachama, ambako itakuwa na uwezo wa kwenda kuenroll, kwenda kusajili wanachama wengi. Na Simba sio timu ya Dar es Salaam tu, ni timu ya dunia nzima. Mtu anaweza akawa yuko Kongo, yuko wapi, baada akawa mwanachama wa Simba na baada akawa na hadhi. Sasa ukizungumzia mathalan kwa saizi hawana wanachama wengi, unazungumzia labda wanachama 10,000 na kitu tu ambao na wote wamegawanyika. Pengine unaweza ukasema unaweza ukawa manage kwamba ukatafuta hata uwanja wa taifa ukafanya mkutano. Sasa chukulia kwa mfano wameweza kuenroll kupitia benki ya Equity na benki nyingine ambazo wanaendelea kufanya issue za wanachama, unakuja kufikia unakuwa na wanachama 300,000, wanachama 1,000,000. How could you going to handle them wote pamoja? Unakwenda kuwa na wote wana haki ya msingi ya kuingia kwenye mkutano. Inakuwa ni swala ambalo ni gumu kidogo. Ndio maana nafikiri viongozi wakafikiria walete kwenye upande wa uwakilishi. Na upande wa uwakilishi una faida moja kubwa, kwa maana kwamba ili mtu aweze kwenda kuwakilisha ni lazima atakuwa ametokea kwenye tawi husika, na kwenye tawi husika atakuwa ana wanachama hai mpaka aweze kuchaguliwa. Tunaweza kuona sio vizuri kuweza kukoti kwenye vyama, lakini hata vyama vya siasa tumeweza kuona vya upinzani, chama tawala vina wawakilishi. Hata wabunge tulionao maana yake ni wawakilishi. Leo hii tungesema wote wanamkulanga tuingie bungeni, isingewezekana. Kwa hiyo mtindo wa uwakilishi unakwenda kusaidia watu wachache kuchukua mawazo ya watu walio wengi na kwenda kuyawasilisha na kuyafanyia. Lakini pia unapokuwa na watu wachache ni rahisi kuweza kutengeneza hoja na mkaweza kufikia muafaka. Kwa hiyo kubwa nafikiri tu pengine badala ya kukataa uwakilishi wangejaribu kujikita kuangalia namna gani ambayo huyu mwakilishi atakwenda kupatikana. Kama tunaweza tukawakubali wawakilishi wa serikali za mtaa, wawakilishi wa bunge na watu wengine ambao wanatuongoza na imekuwa kuna impact kubwa, kwa nini leo tukatae wawakilishi?
Na nafikiri mawazo yao yalikuwa ni kuwa na wasiwasi na wale watu ambao pengine watakwenda kuchaguliwa, lakini katiba ni ya wanasimba. Kwa hiyo badala ya kupinga jukumu la uwakilishi, nafikiri wangeweza kujikita kutafuta mazingira ambayo atakwenda kupatikana mwakilishi ambaye atakuwa anakidhi na ambaye atakuwa ana mashaka mengi kutoka kwa wanachama.
Moja kati ya pongezi kutoka kwa serikali kupitia Baraza la Michezo Tanzania BMT, walipongeza kamati ya marekebisho ya katiba ambayo ilikuwa ikiongozwa na mwenyekiti Hussein Kita. Waliwapa pongezi ya kile ambacho wamekifanya siku ya kwanza hadi siku ya jana tamati. Pengine nini ambacho Simba Sports Club kupitia kamati hii walikizingatia na kuhakikisha kazi hii inakwenda salama salimini?
Nafikiri jambo la kwanza ni uweledi, lakini pia kuweza kuwa na tunasema na ile hadidu za rejea za kuweza kujua Simba.
Umezungumza Kiswahili cha ndani sana.
Hadidu za rejea ni kama ni terms of reference, kwamba uwezi kutengeneza kitu kizuri ukiwa hauna reference ya vitu vilivyopita. Yaani uwezi kuitengeneza Simba bora ya sasa kama utakuwa hujapata nafasi ya kuweza kujua Simba tano au katiba tano sita za huko nyuma, Simba imetoka wapi, inaenda wapi na imepitia kwenye vipindi vingapi, ili uweze kupata mawazo na hisia za watu wote wa sasa na wale waliopita. Kwa sababu ukijikita kwenye wakati uliopo, maana yake kuna watu utawaacha. Kuna wazee wana miaka 70, 80, miaka 60 ambao na wao ni wana Simba na walianza kupambana huko nyuma, na wao wanatakiwa uwaweke mazingira ya kuweza kunufaika na hii Simba ya leo. Kuna vijana wa leo, lakini pia kuna wana Simba wa kesho ambao leo hii wana mwaka mmoja, miaka miwili. Je, baada ya miaka 15 na wao watakuja kuenjoy kile ambacho kinafanyika? Kwa hiyo haya yote ukiyatumia ukiwa na hizo terms of reference, unakuwa na uwanda mpana wa kuweza kujua nini cha kuweza kuandika. Lakini jambo lingine nafikiri ni uweledi wa kuweza kuangalia uendeshwaji wa timu hasa za kisasa, kwa sababu unapoandaa katiba ya serikali tofauti na katiba ya klabu, tofauti na katiba ya kampuni. Kwa hiyo watakuwa waliangalia vilabu vya kisasa vinaendeshwa vipi, na hasa katika mfumo ambao unakuwa ni mixed structure, kwa maana kwamba kuna upande wa wawekezaji na upande wa wanachama. Kwa hiyo lazima watakuwa waliweza kurejea baadhi ya timu ambazo zimeweza kufanikiwa kwa kupitia huo mchakato wa kuwa na wanachama na kuwa na wawekezaji. Kwa haya yote waliyafanya, si kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini mwisho siku lazima waangalie mahitaji ya Watanzania na shauku za wanasimba. Ndio maana wakafanikiwa. Kati ya katiba yote ni kipengele kimoja tu ambacho pengine kilizua mjadala, na nafikiri ni swala tu la uelewa. Pengine kama ingeanza kutolewa elimu before ya mkutano mkuu, kwa maana watu kupitia matawi yao na katika maeneo mbalimbali wangeendelea kueleweshwa kwa nini kimewekwa kipengele, pengine isingeweza kutokea mjadala. Lakini kingine ni kutokana na ushiriki wa watu tu kutoka mikoa jirani. Siamini kama kuna wanasimba kutoka Mtwara, kuna wanasimba kutoka Nachingwea na sehemu nyingine, kama walipata nafasi ya kushiriki, na hiyo ndiyo umuhimu wa kuwa na wawakilishi. Kwa hiyo pengine kama elimu ingetolewa mapema, pengine haya ambayo yametokea yasingeweza kutokea, na pengine yale yote ambayo yalikuwa yamejadiliwa yangeweza kupita na kuwa sehemu ya katiba mpya ya klabu ya Simba.